Msiogope, mko na mimi.
Safari ya Rashford, safari ya Rashford. Natamani nife ila.
Unaona brasa, yule ndo anayekuchukulia mkeo sasa. Nashukuru sana.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Yaani kila kukicha mambo yanazidi kuwa tafarani. Nisikilize Shem, tusipojaribu kuitumia akili yetu na tukaiacha akili yetu tutumie, tutakuwa tumefeli kila kitu. Brosh kashaanza kugundua kila kitu. Unamjua mumeo akili zake ni mtu mwenye hisia nyingi, anaweza akajua jambo akajifanya kama hajui jambo. Huwa anapenda kuhakiki kila siku. Hii mimba kuna boya tumsukumie
Sijakuelewa Shemu, kusukumiwa kivipi?
vizuri. Unamkumbuka yule jamaa ambaye anakufuatilia sana? Nadhani unamkumbuka. Sasa yule ndo anapaswa kuimiliki mimba.
Shemu, lakini unaelewa kabisa yule kaka simpendi na sina hisia naye.
Wewe hivi hizi nyakati unaziona hizi? Hizi ni nyakati ngumu. Hizi ni nyakati za hofu, nyakati za mashaka Shem. Hakuna mambo ya hisia, why hisia?
Sawa.
Okay, mimi nimefurahi. Nimefurahi kusikia okay. Lakini hakikisha unafanya kila kitu kwa wakati. Kaka akijua, akija kugundua kuwa mimba ni ya kwangu, tutakuwa tumefeli kila kitu. Na hatutakuja kuzungumza kwa amani kama hivi tunavyozungumza. Mumeo unamjua akili zake.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Safari ya Rashford. Mimi ni nani? Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na
Ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaeleze. Yale yaliyotabiriwa na watabiri yamekwisha timia.
Yametimia. Niliona nyota saba zikiwaka. Ina maana ni ishara ya mtoto mzuia maagano kuzaliwa?
Hapana, hiyo ni nyota ya Malkia Ekela.
Kama Malkia Ekela ameshakuja duniani, sasa si ameshaanza kufanya maafa?
Ndiyo, ameshaanza na hapa ameshachukua sehemu za siri za mzaa nyota ya saba, na lengo lake asizaliwe huyo nyota ya saba.
Basi kama vipi tuzirudishe sehemu za siri za mzaa nyota wa saba? Zikisharudi tuzifunge ili Malkia Ikela asiweze kuzichukua tena mpaka atakapozaliwa.
Vipi bibi mchawi ambaye alitabiriwa na watabiri kwamba atazaa na mzaa chema? Je, nyota yake imeonekana?
Bado sijaona. Ndio maana nataka tushirikiane kwenye maombi ya pamoja. Na muambie waganga wa jinsia ya kike wote hili jambo.
Sawa. Maana hili jambo tunatakiwa kupambana nalo sisi wanawake, maana wanaume hawaruhusiwi kabisa.
Kabisa, inatakiwa tupambane nalo.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Yaani sitaki kuamini kama ni ulichonitia hapo unachoniambia kwamba kiko serious na kinatoka moyo unamaanisha.
Yeah, niko serious. Nimekaa nimefikiria, nimeona ni bora nikupe nafasi.
Wow, thank you God. Yaani sijui nielezee furaha jinsi gani niliyokuwa nayo, lakini huwezi amini najisikia ni mtu mmoja mwenye furaha sana na tabasamu muda wote. Hivi unajua jinsi gani nilivyokuwa nasubiri nafasi? Yaani ilikuwa ni kiu yangu. Yaani let kama ningeambiwa ni kati ya wewe na dunia nichague kipi? Ah, mama ningekuchagua wewe tu. Lakini bado mimi siamini kama kuna unanipenda bana. Ah, mimi nitakuamini vipi basi? Hug me. Hug me. Ni kweli kitu kimoja tu. Yaani nitakuwa kwako bora siku zote. Na kitu ambacho sitajaribu kukifanya kupoteza furaha yako. Na kweli nitakutunza kama mboni ya macho yangu. Nakupenda mama.
Nakupenda pia.
Serious. Kweli. Sasa so tukaongozana basi hata tukatoa kidogo.
Sawa.
Sawa. Basi. Sasa nikuangalia kitu.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Niambie. Unaendeleaje ule mpango?
Ndiyo. Nimefanikiwa. Nimemfuata Kani na nimemkubalia ombi lake.
Wow. Nimefurahi kusikia hivyo shemeji. Nisikilize. Supu ya mbwa inanywewa ikiwa ya moto, ikipoa sio supu tena hiyo. Unachotakiwa kufanya wewe kuhakikisha unampa mwili wako haraka iwezekanavyo kabla hajaanza kubadilika au kubadilisha mawazo yako. Tofauti na hapo tutafeli.
Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kama umenielewa. Kitu cha kuzingatia, kumlinda mumeo asije akajitia kitanzi. Lingine, mimi na wewe kulinda maisha yetu, tusije tukatoka duniani alikwambia bado tunatakiwa kuendelea kuishi. Naomba uzingatie hilo shemeji. Nakupenda sana.
Safari ya Rashford.
Kwa hiyo mke wangu, kwa sasa naonekana kwako sio mtu mwenye haki na wewe, sio?
Ina maana leo hii mimi kwako naonekana ni mwizi wa ndoa, lakini mimi nikitazama najiona mwenye haki, kwa sababu wewe ni mke wangu niliyekuoa kwa halali kabisa, nikakabidhiwa na wazazi wako. Lakini sielewi kwa nini unanilipa yote haya. Sielewi nini ambacho nimekukosea. Sijui kwa nini unanipitisha na wewe kwenye jangwa la moto kiasi hiki, yaliyakuwa kwa sasa unatambua napita katika wakati gani, unajua kwamba napita kwenye njia gani, na wewe unakuja tena unaanza kunipitisha katika njia hizo hizo ambazo nateseka. Wewe ni mke wangu pekee ndio ulitakiwa unifute machozi, lakini cha ajabu wewe ndio unaniliza tena. Nimekukosea nini mimi? Nini ambacho nimekifanya kwako? Ina maana hii sehemu ambayo naipitia mimi ndio sehemu ambayo hiyo hiyo unaichukulia sehemu ya kunihukumu. Mke wangu, kwa nini unanisaliti? Nimekosea nini? Kwa nini mwili wako wenye thamani ambao mimi na wewe tulisimama madhabahuni kwamba hakuna ambaye atakuja kumsaliti mwenzie, wewe unakuja kutoa mwili wako mke wa mtu na kutoa nje kweli?
Hapana, sijakusaliti Rashfo.
Kama haujanisaliti, hiyo mimba umeitoa wapi? Yaliyakuwa mimi siwezi kutunga mimba kwa mwanamke, na hili jambo nimehangaika nalo zaidi ya miaka 9 sasa, mpaka ikaja leo hii nikapoteza sehemu zangu za siri katika mazingira ya kutatanisha. Napambana na hili na mke wangu nakuja kugundua ana ujauzito. Hebu niambie mke wangu, ungelikuwa ni wewe nimekupa viatu vyangu, ungevaa katika staili gani? Nimekufanyia nini? Sawa, mimi ni mtu mzima. Jana nimemuona mwanaume wako Shababi, pengine ndio mwanaume wa ndoto yako. Na kuna msemo siku hizi vijana wanaongea kwamba mwanamke ukimpenda sana anajisahau, anahisi kabisa yupo kwa wazazi wake. Matokeo yake anakuacha na kwenda kutafuta mwanaume wa ndoto yake. Upendo wangu umekuwa unaniumiza. Nimemwona mwanaume wako na kwa sasa natambua ndio mwenye ujauzito huu. Nakushukuru sana.
Rashfo, najua nimekukosea na naelewa ni maumivu kiasi gani unayopitia, lakini naomba unisamehe.
Niko mtupu, jiwe la msingi limebomoka. Mimi nani? Mimi nani?
Msiogope, mko na mimi.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Samahani kwa kupotezea muda wako na kukusimamisha mahali hapa. Jina langu naitwa Morgana, ila kwetu wananiita mzaliwa wa tatu.
Kwa nini unafanya haya yote? Mbona sikuelewi?
Nilikuwa sitaki mtu asikie maongezi yangu mimi na wewe.
Haya maajabu. Sawa, unataka nikusaidie nini mwanangu?
Mtoto wako hana makosa, ila atakuja kuzaa mtoto ambaye atakuwa na nguvu sana, na huyo mtoto ndo aliotabiriwa na watabiri, ndo atakuja kusaidia wanadamu hapo baadaye. Halafu atafunga kuta za kuzimu, wa kuzimu watabaki kuzimu, wa duniani watabaki duniani. Sasa huko kuzimu kuna wengine wanaishi kwa ajili ya damu za wanadamu, wameona watakufa, ndio maana wametaka kudhibiti hili jambo mapema kabla huyu mtoto hajazaliwa.
Huyo mtu ni nani? Na kwa nini anataka kufanya hayo yote? Amekukosea nini mwanangu?
Hivyo hatakiwi kufa, anatakiwa kulindwa kwa gharama zote. Bora afe mtu mwingine yeyote, lakini sio Rashford.
Hatakiwi kufa mtu. Mtu hufa kwa mipango ya Mungu. Hii sio sawa kwa mwanangu. Hata mdudu anastahili kuishi.
Mlinde Rashford mama, huyo ndo ana thamani kwetu.
Huyu ni nani?
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Katika siku ambazo nimejiona sina thamani katika hii dunia ni leo. Mdogo wangu, ni kweli dhahiri kwamba yule mtu anatembea na mke wangu. Nimejaribu kumuuliza mke wangu, huwezi kuamini, amenidharau sana kiasi cha kwamba ameshindwa hata kunijibu chochote. Hii yote inaonyesha kabisa kwamba ni kweli ile mimba sio ya kwangu, ni kweli mke wangu ana mtu mwingine anatembea naye. Ni kitu ambacho kimeweza kuniumiza kiasi cha kwamba ninashindwa niweze kufanya nini. Nimeona kabisa kwamba sistahili kuitwa mwanaume. Maumivu ninayoyapitia, ninahisi kabisa kama kuna mtu anakata ndani kwangu, anaukata moyo wangu. Yaani ninapitia maumivu makali sana ambayo
Brother, pole sana. Mimi sitoacha kukupa pole kwa sababu najua yale maumivu unayopitia, lakini kinachonisikitisha, kwa nini shemeji aendelee kukutia mzigo? Kama kitu unaamini kwa asilimia fulani alafu mhusika anakataa, huko ni kukuongezea wewe mzigo kichwani na si kukushushia. Kwa nini iwe hivi?
kuna kitu nimeweza kufikiria. Mungu atanisamehe. Ninaamini kabisa kwamba furaha ambayo nilikuwa naweza kuitafuta haipo tena. Uhuru, tabasamu nilikuwa nikionyesha kwa mwanadamu nimegundua halipo tena. Hivyo nilichokiamua, tumuue huyo mtu. Kumuua.
Huyu amejikanyaga mwenyewe, si anataka kuua? Ya, mwache auwe, na akishaua lazima atafungwa kifungo cha maisha jela.
Nitakuwa tayari 26 nimeshashinda vita kuificha siri yangu.
26. Mbona kama hauko hapa?
Samahani brother, unajua ulivyozungumza swala la kumuua yule jamaa umenishtua. Hata kimawazo pia umenihamisha. Kwa nini unataka tumpe adhabu kubwa kiasi hichi yule jamaa eh? Yaani hakuna kitu chochote ulichofikiria zaidi ya kumuua.
Sasa unahisi mimi nifanye nini? Unahisi mimi nitafanya nini? Watu wananikataa, dunia inanikataa, watu wangu wa karibu ndio wananiingiza zaidi kwenye maumivu. Mimi nifanye nini? Tuende nifanye nini? Ndio kuwa bro. Unatakiwa kunisikiliza kitu kimoja. Huyu ndio adhabu anayostahili kuipata ili iwe fundisho kwa watu wengine kwamba kutembea na wake za watu ni sumu. Alafu wewe unatakiwa kuwa upande wangu, si kunipinga.
Okay. Anyway bro, sorry, mke anajua anauma. Kama yule mjinga umeamua mwenyewe tumfanyie hivyo, mimi niko tayari tumuue. Niko tayari tumuue bro. Tunaua.
Safari ya Rashford. Natamani nife ila na ufurahia uzima, nazidi kupambania maisha yangu. Nani mimi nina natamani nife, lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Sema baby, nimefurahi siku yako ya leo sana. Naona hapo niko na kama kuna kitu kinakuwasha, unataka kuniambia nini?
Yaani Kanu, toka siku ile nilipokukubalia, yaani natamani.
Mfafanua vizuri, unatamani nini baby? Unatamani kuniona niko hapa. Unatamani kunigusa niko hapa. Unatamani nini baby?
Natamani kulala na wewe.
Kichupa kimejaa sio? Si niambie tu kweli. Anyway baby, of course hata mimi natamani sana kulala na wewe. Lakini nafikiri kama wakati sio sahihi kwa sasa, kwa sababu toka tuanze mahusiano yani hatujajuana vizuri. Kitabia na kasi na shaka na wewe. Lakini je, vipi kuhusu afya? Unijui? Hata mimi sikujui sana. Alafu pia ulikuwa unaishi na mwanaume, kwa hiyo lazima nijue afya yako na ujue afya yangu. Mimi naamini ndio itakuwa mahusiano bora ambayo atakupelekea kudumu kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo natamani siku tupange siku tutoke twende labda hospitali tukacheki afya. Alafu naona kila kitu ndio kiendelee kwa I mean, sisi tutafika chumbani ambako kutumia baby tumia mpira inakuwa ile ladha. Sio unajua?
Haina shida baby, mimi niko tayari twende tukapime.
Usijali mpenzi wangu. Wewe cha kufanya hapa ni kupanga siku na tarehe tu ambayo nahisi kwako itakuwa uko free zaidi, tukachekane vizuri, kwa sababu mimi ni mwanaume sahihi sana kwako ambaye natamani kujua vizuri. Kitabia hakuna shida, lakini kiafya unijui, sikujui. Kwa hiyo afu siku hizi dunia imeharibika sana. Unaweza kaniona mimi natembea kumbe mimi na maradhi yangu, afu mtoto mzuri kama imekuharibia maisha da. Mwenyezi Mungu atanihukumu vibaya. Kwa hiyo natamani siku tupate muda mzuri ambao nitakupima mimi na labda ukimwi, baby labda mimba.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani yangu? Kila nikitembea najihisi kama kivuli. Macho watu yananichoma kama visu mwilini.
Sehemu zangu zimepotea gizani, roho yangu imefungwa minyororo ya zamani. Mbona nimebaki mweupe mtupu?